Naitwa Mandonga Mtukazi.
Uongo.
Mwogo wenye mzizi.
Uongo. Bendera ya kuzimu.
Bendera ya kuzimwi.
Hiyo hatari hiyo.
Muongo.
Mimi kukandwa.
Uongo wa.
Usione ni kitu cha kawaida kwenye ngumi.
Ah, uongo, uongo, uongo.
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 Na kama unaona huu mchezo wa ngumi ni mrahisi, basi omba pambano mimi na wewe.
Uongo.
Uongo, uongo.
Uongo.
Nikuonyeshe jinsi mtu anavyokandwa.
Uongo.
Uongo, uongo.
Na nasema mabondia wote vindezi.
Uongo wa, uongo wa, uongo wa.
Ah, uongo. Uongo, uongo.
Uongo wa, uongo.
Sasa mimi nataka kusema hivi. Hii ni mieyusho.
Na kweli mieyusho.
Sawa, hii kweli imeisha.
Mandonga Mtukazi.
Niambie unataka nini mdogo wangu, tuko pamoja. Mandonga ngumi jiwe. Mabondia yote wa Bongo, mabondia yote wa Bongo ni viazi. Mandonga ni muogo wenye mzizi. Muogo wenye mzizi lazima uwe mchungu, maana hauliki.
Wanasema bwana wewe unaongea sana lakini shughuli inakuwa ni ngumu kwako ukifika ulingoni.
Unajua katika mchezo huu, mchezo wa ngumi ni tofauti kidogo na michezo mingine.
Ndio.
Mchezo wa ngumi ni mchezo mgumu. Kwa hiyo kuna matokeo matatu, unaweza ukadraw, unaweza ukapigwa, unaweza ukashinda. Mimi kupigwa sio kwamba ni makusudi na sio kwamba ni mdomo. Mdomo nao na wewe pia unao, na ndio maana unaongea. Lakini Mandonga Mtukazi ni ngumi jiwe. Na hivi ninavyokuambia, natafuta pambano lijalo ili niweze kuwaridhisha mashabiki wangu.
Na hilo vipi, utapigwa utapiga?
Nitapiga mtu KO. Mandonga Mtukazi ngumi jiwe hapa chinja huwa, na bondia atakayekuja safari hii atakuwa ameyakanyaga. Alo mtuma atajuta.
Shabani Kaoneka ameonekana akifanya mahojiano akisema kwamba mdomo wako ndio kuponza.
Anasemaje? Mdomo hujaniponza, yeye mwenyewe kaoneka, mbona aliongea kabla ya pambano? Ina maana sasa kama na aliongea baada kabla ya pambano, ingetokea nimemkanda na yeye mdomo ungekuwa umemponza.
Yeye ameongea baada ya pambano kuisha, baada ya kukanda.
Yule mtoto ameniotea, na ndio maana nataka rematch. Nataka nipigane na Shabani Kaoneka ili mashabiki zangu walizike. Alafu nikitoka hapo nitapigana na jamaa mwingine yule alionipiga, yule dogo yule Mkuria.
Wote hao walikupiga.
Wamenibahatisha bwana.
Umeonekana umevaa jezi ya Yanga. Vipi, tayari Yanga amekusajili nini?
Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Kwa hiyo lazima waniite wanipe pole. Moto Msanya, sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu.
Ndio.
Kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Kama unafikiri mchezo ni mwepesi, panda wewe ulingoni.
Ndio.
Omba pambano na mimi nikuonyeshe kazi.
Ndio. Ndio. Sasa itakuwaje kamanda? Maana kila pambano wewe unachapwa tu.
Sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu. Unasikia Moto Msanya?
Ndio.
Nimekwambia mchezo unaweza ukapanga safari ya kwenda Arusha ukaishia Kingolwira.
Ndio.
Kama unaona mwepesi mchezo, omba pambano na mimi tupande ulingoni.
Umeonekana ulikuwa unapiga miti sana, kwa hiyo watu wakategemea kwamba ule ni mtoto mdogo sana kwako.
Moto Msanya, sikiliza nikwambie mdogo wangu, unanijaza gesi. Kama unataka kumjua Mandonga ni mtu kazi, endelea kuchonga mdomo.
Na
Nitakutafuta tukikutana na kutingisha kidevu.
uwezi wewe.
Moto Msanya, unataka kujua Mandonga ni mtu kazi, si ndio?
Una lolote.
Waambie mashabiki zangu wasivunjike moyo, huu ni mchezo tu. Mandonga mtu kazi, mapambano yataendelea. Aluta continua.
Bwana.
1 minute 37 seconds later.
Oya. Hivi unajua watu wengi wanajua kwamba hii sauti ni ya Mandonga.
Bwana, mimi ni shabiki tu wa Mandonga bwana. Mimi ni shabiki tu wa Mandonga mwanangu Motown.
Unamkubali sana Mandonga ndo maana ukaamua labda kufanya hivi au inakuwaje?
Mandonga namkubali, ndio maana nikaamua kufanya hivyo, na pia mimi ninafuatilia sana mchezo wa ngumi. Kwa hiyo yani niko karibu sana kufuatilia mchezo wa boxer.
Jina lako wanakuita nani?
Mimi naitwa Jamali Almas. Mandonga ni mpiganaji wa ngumi, mimi ni shabiki wake, ninampenda na ndio maana nikaamua nifanye kile kitu.
Sasa mimi nilikuwa nataka hapa kupitia Fresh Weekend hapa Mieyusho, mimi nataka unipigie zile sauti ambazo wakati jamaa anajiandaa kwa lile pambano, zile sauti alizokuwa anaongea mpaka zikatrend. Hebu nipigie kama tatu hapa za haraka haraka kama Mandonga.
Shabani Kaoneka, mdogo wangu umeakanyaga hapo, umepotea njia. Umekutana na Mandonga Mtukazi. Kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Mandonga Mtukazi, Mandonga ngumi jiwe. Hapa chinja huwa mdogo wangu. Sio kutuma utajuta. Na ninakwambia mabondia wote waliokutana nao walikuwa ni viazi. Sasa umekutana na Mandonga Mtukazi, muogo wenye mzizi mdogo wangu. Uje na jeneza, usije na stretcher.
Uje na jeneza mdogo wangu. Kiki Songea.
Wewe Mandonga unajua anaweza akakutafuta akakuzingua sana.
Hawezi kunizingua wala vitu yake bwana.
Miyeyusho.
Nyamazeni basi. Sometimes Miyeyusho anafanywa hadi kwa nyie. Ndio mjue kwamba nemu wa mtaa, Mandonga mtu kazi, niko hapa.
Umetuumiza mioyo yetu.
Tunashindwa kukuamini siku
Kwa kweli.
Yaani mimi
Yaani moyo umeshuka.
nyingine.
Nimekuwa hoves.
Ah. Mimi nikajua
Mimi nimekuwa hoves
Yaani
Mandonga
Mandonga.
mwepesi.
big
kweli.
Lakini ulishajua ni Mandonga.
time.
Ndio.
Ndio. Kweli mimi mwenyewe nilikuwa najua Mandonga, yani big time.
Kweli? Hata mimi nilikuwa najua ni Mandonga.
Big time.
Huyo ni mchizi ambaye kama mnakumbuka baada ya lile pambano kuisha, asubuhi yake kuna clip ya kama ilikopo amepigiwa simu afu jina limetokea pale Mandonga. Akawa anasema mimi kukandwa sijui nini na nini, kaenda viral sana na watu wengi wakajua yule ni Mandonga.
Mandonga.
Ndo
Ah, okay.
Lakini ndo huyu.
alikuwa ndo huyu? Eh?
Ah.
Ah.
We.
Yeah, kwa sababu yule hakuwa Mandonga, na hata ukisikia kwenye interview za Mandonga amekuwa akikanusha kwamba sio yeye ambaye,
Kumbe yule alikuwa Mandonga.
Sio yeye.
lakini watu hawataki kumwamini Mandonga. Kwamba watu wanaamini ni yeye ndo alisema, ni yeye ndo aliongea.
Samahani Sanya. Huyu jamaa anaitwa nani?
Anaitwa nani tena, mmesahau jina lake.
Sema ni kipaji ujue.
Sana.
Sema yote na yote Mandonga ka trend kuzidi hata jamaa aliyempiga.
Ni kweli.
Hiyo ni
Yaani
Siku zote kwenye maisha Mwenyezi Mungu huwa anakuletea mafanikio yako kwa njia ambayo wewe huwezi kuitegemea.
kweli.
Mandonga ikapigwa.
Pengine wewe ulitegemea kwamba ukishinda ndo unaweza ukapata ushindi na nini.
Yeah, sure.
Kumbe ikabaki tu kwamba mshindi ndo yule, lakini mafanikio
Lakini yeah, mwingine. Na kilichomsaidia yeye, Mandonga alikuwa ameshajibrand kwenye ile, umeelewa, kwenye ile pambano kwamba
Yaani na hakika ya
pambano.
ameshalibrand, ashapiga sana kelele nyingi, kwa hiyo watu walikopo, huyu Mandonga ngoja tukamuone.
matiza manini.
Si yani Mandonga leo anapiga mtu, umeelewa?
Walikuwa na tension. Mimi kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa namsubiri.
Si umeona sasa?
Mimi sio mfuatiliaji sana to be honest wa ngumi na nini.
Ngumi.
Mimi sipendagi michezo ya ngumi kiukweli. Kwa hiyo nilipokuja kuona hii Mandonga ngaona huyu Mandonga huyu sasa, hebu tumzingatie.
Ukaona kelele nyingi, mbona Mandonga? Mandonga mtu kazi. Muogo wenye mzizi.
Mimi na hakika kuna watoto wako mtaani wanamjua Mandonga kuzidi tule jamaa hata hawamjui kabisa kama kuna huyo jamaa alipigana naye na kulikuwa kuna pambano lilifanyika. Wanamjua Mandonga tu anavyoongea vile hadi ana hyping yake ile watu Mandonga
Of course.
Yeah, unajua business sasa hivi ni wewe unajibrand.
Mandonga.
Ameshajibrand mwamba, amepiga kelele, so alikuwa ana deserve. Hata kama angeshinda pia, angekuwa pia mkubwa zaidi.
Kaladi ubalozi.
Yeah, man.
You understand?
Yeah man, yeah man.
So ndio maana na sisi pia kwenye Miyeyusho tukamtafuta huyo jamaa ili tu clear zile ambazo zilikuwepo.
Hapo
Yes, hapo
Umeelewa?
tumekuelewa.
Hapo sasa mmeanza kunielewa, eh?
tumekuelewa. Hapo tumeshakuelewa, sio
Hapo ume make sense.
Na mimi hapa ni mmoja kati ya watu ambao mimi Mandonga, timu Mandonga mtu kazi.
tunaanza, ume make sense.
Umeelewa bwana? Ngumi jiwe.
Ah, kwa ile
Muogo wenye mzizi.
Bendera ya kuzimu.
Bendera ya kuzimu.
Anasemaje sheria nini mahakama nini?
Unaweza kuwa karibu na mahakama sio kujua sheria.
kujua sheria. Sasa Mandonga mimi namkubali sana. Mandonga.
Kwa ni sasa kuwa karibu na benki sio kama una hela.
Mm.
Kwani mchizi kajizolea umaarufu sana kupitia sauti ya Mandonga.
Yeah, kupitia sauti ya Mandonga. By the way ameipatia sana unajua.
Sana.
Kama nisinge
Mule mule.
Kama ile ya simu ile.
hatari.
Ile ya simu nikasema, kwa yani Mandonga kapigwa na interview, yani haogopi, yani anafanya na maswali anajibu, yani fresh tu ya noma kweli.
Anafanya yani.
Hiyo energy ingekuwa noma sana.
Hatari. So shout out sana tu Mandonga mtu kazi, lakini pia kwa huyu mwanetu ambaye ameingiza hii sauti. Mtingile popote pale ulipo, mdogo wangu Mtingile. Mungu akubariki sana.
Shout out pia kwako Sanya kwa kutuyeyusha humu ndani.
Ah, umetuyeusha.
Na leo ametueyusha kwa kweli.
Nadhani pia hata kuna watu nje ambao wanatusikiliza pia wameyeyuka.
Ametuweza.
Kabisa.
Yaani na wameyeyuka kweli kweli.
So naona kabisa anavyoenda international.
Here we go. Fresh Weekend.